Mahakama ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya imemhukumu kifungo cha maisha Change Mohamed Mawanga mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Mlima Njiwa, kata Mbugani, kwa kosa la kumbaka na kumlawiti mtoto wa dada yake mwenye umri wa miaka 4 na kumwambukiza magonjwa ya zinaa. Akisoma makosa ya mtuhumiwa katika kesi ya jinai namba 64 ya mwaka 2022 mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya James Mhanuzi, mwendesha mashtaka wa polisi Mazoya Luchagula ameiambia mahakama kuwa mshtakiwa ametenda makosa hayo kwa nyakati tofauti mwezi Aprili mwaka 2022 ambapo alikamatwa Mei 5 mwaka 2022. Mazoya amesema makosa hayo ni kinyume cha sheria namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na kidogo cha pili na kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza sura ya 16 ya makosa ya jinai iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019 ambapo mshtakiwa amekana makosa yote. Upande wa mashtaka umeleta mashahidi mbalimbali akiwemo mtoto alifanyiwa ukatili huo ambapo alimtambua mahakamani kama anko, mama wa mtoto, askari, afisa ustawi wa jamii na daktari aliyewasilisha PF3 iliyoambatana na vipimo vinavyoonyesha mtoto kubakwa na kuingiliwa kinyume na maumbile. Baada ya hakimu James Muhanuzi kusikiliza upande wa mashtaka na mshtakiwa, mahakama iliridhia na upande wa mashtaka na kubaini kuwa mshtakiwa anao kesi ya kujibu. Akijitetea, Change Mohamed Mawanga amesema hakutenda makosa hayo na kwamba anasingiziwa tu, na katika maombolezo yake ameiomba mahakama kumwachia huru kwa kuwa mama yake, mke na wadogo zake wanamtegemea. Kwa upande wa mashtaka, Mazoya Luchagula, mbali ya mshtakiwa kutokuwa na matukio mengine ya uhalifu, ameiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa, hasa ikizingatiwa mtoto alifanyiwa ukatili ana umri wa miaka 4 tu, isitoshe ni mtoto wa dada yake. Aidha, hakimu James Muhanuzi baada ya kusikiliza pande zote amesema mahakama inamtia hatiani kwa makosa yote mawili, ambapo kosa la kumbaka mtoto chini ya miaka 18 kifungu cha sheria namba 154 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili sura ya 16 ilifanyiwa marejeo mwaka 2022, adhabu yake ni kifungo cha maisha. Kosa la pili la kumlawiti mtoto chini ya miaka 18 adhabu yake pia ni kifungo cha maisha. Muhanuzi amesema hiyo iwe fundisho kwa mshtakiwa na wengine wanaojihusisha na vitendo hivyo, hasa kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto wilayani Chunya, vitendo vinavyohusishwa na imani za kishirikina kwa madai ya kupata dhahabu pindi wanapojamiana au kuwalawiti watoto wadogo. Hivyo kwa makosa yote mshtakiwa atatumikia adhabu zote mbili kwa pamoja na maisha yake yote kuishia gerezani. Nje ya mahakama, afisa ustawi wa jamii na Ishtabo Mwalende amesema mahakama imetenda haki, kwani kumekuwa na vitendo vingi vya ukatili dhidi ya watoto.
Naitwa Anashitabo Mwalende, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Chunya. Tuko hapa mahakamani, tulikuwa na kesi moja ambayo imetoka kuisha muda sio mrefu. Ni kijana ambaye ni alimbaka na kumlawiti mtoto wa dada yake mwenye umri wa miaka 4, ni mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 4. Na tukio lilitokea mwezi wa 5. Mtoto aligundulika alipofika hospitali ya wilaya ya Chunya. Aliletwa na mzazi wake kwa ajili ya matibabu akidai kwamba mtoto ameota vinyama sehemu za siri na sehemu ya haja kubwa. Daktari baada ya kumuona ilibidi aniite mimi afisa ustawi wa jamii kumhoji mtoto zaidi, maana aliona zile dalili sio za kawaida, kwamba zile dalili zinaonyesha kwamba mtoto ana ugonjwa wa kaswende, na kikawaida ugonjwa wa kaswende huwa haupatikani zaidi ya kufanyiwa kitendo cha ulawiti au kubakwa, kwa sababu yule mtoto ni mdogo, miaka 4. Kwa hiyo tulimhoji mtoto pale kwa undani zaidi, na mwisho akafunguka akasema ni kweli, akasema kuna anko wake huwa anamfanyia vitendo. Tukaenda zaidi kumdadisi kwamba ni anko gani, na alimtaja jina. Basi baada ya hapo ikabidi tufanye utaratibu kufuatilia PF3, maanake walikuwa hawajaja na PF3. Polisi ikaja hospitali, baada ya uchunguzi kuonekana kweli ana kaswende na kweli ameingiliwa, sehemu ya haja kubwa ilikuwa imetanuka tofauti na ambavyo ilivyo inavyotakiwa kuwa kwa mtoto wa miaka 4. Vile vile mtoto yule alionekana hana bikira na alikuwa ana ugonjwa wa kaswende. Kwa hiyo daktari alijaza hivyo vitu vyote kwenye PF3. Tukafanya utaratibu kwa ushirikiano na jeshi la polisi na mtuhumiwa.
Alikamatwa akaletwa mahakamani. Kesi ilianza tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2022. Iliendelea na hatimaye leo imefikia mwisho. Na mtuhumiwa ameonekana na hatia ya kumbaka na kumlawiti mtoto huyo wa miaka 4, mtoto wa dada yake, na amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Hukumu hiyo imetolewa ili iwe fundisho kwa watu wengine wote wenye hizo tabia za ukatili kwa watoto, hasa ubakaji na ulawiti. Na ninatoa rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Chunya na wananchi wote Tanzania nzima, tuungane kwa pamoja kupinga ukatili wa watoto. Kwa wilaya yetu ya Chunya, ukatili wa watoto ni hasa ubakaji na ulawiti vimekuwa ni vitendo ambavyo vinafanyika kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa ushirikiano na jeshi la polisi tunajitahidi sana sana kupingana na hivi vitendo. Sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii tumekuwa tukiendelea kutoa elimu mara kwa mara. Sasa hivi tunapita hadi minadani huko, kwenye minada yote tunapita, tunaenda kutoa elimu hii ya ukatili, madhara ya ukatili, na kuwahusia wananchi kwamba waache na hivi vitendo vya ukatili na kuwaomba kwamba tushirikiane kutoa taarifa unapoona tukio lolote linatokea au dalili ya tukio lolote la mtoto kufanyiwa ukatili, basi tunaomba tushirikiane kutoa taarifa sehemu yoyote ambayo utaona kwamba wewe kwako ni rafiki, kwa uongozi wa kijiji, kwa ofisi ya ustawi wa jamii, kwa polisi na kadhalika.
Mimi naitwa Petro Gambi Labani, ni mkazi wa wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Naishi mtaa wa Chokaa, hapo mbele kidogo. Niseme kwamba ni tukio baya ambalo pia halifai kwa jamii na kuna haja pia vyombo vya usalama kushughulikia kwa makini ili kuweza kutokomeza. Ni kitu kibaya sana, hakifai kwa jamii. Pia yapo, lakini pia ni mchanganyiko, ndugu waje wa karibu, hata pia watu ambao wanaweza kutoka mbali ambao tuwafahamu pia wanafanya hayo.
Mimi naitwa Christina Ijumba. Yaani kwa tatizo niliyosikia kama hili linasikitisha. Na maana sisi kama ndo mwanaume yani ndo kama alikuwa ndo bwanako, sijui unaweza ukamfanyeje kwa mfano. Yaani mtu kama huyu inatakiwa na kumnyonga kabisa, sio kifungo cha nje.